Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Vumbua TV, karibuni sana, karibu sana katika kipindi hiki cha Mayoyozi ambacho tunaangalia uwepo wa Uchebe katika mechi ya dabi ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Bado siku 9 hivi kama sikosei, bado siku 8, bado siku 8 au 9 ambazo zitaamua nani mkali katika mwaka huu, dabi ya mwaka huu kati ya Simba na Yanga, ambayo mwenyeji atakuwa ni Simba Sport Club na mgeni atakuwa ni Yanga katika uwanja ule ule wa Taifa ambao wanatumia wote. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV wa kila siku na mwanaripota wenu na waletea vitu hivi vya michezo. Michezo ni sasa na burudani, huku nikitanguliza burudani kwamba msanii mkubwa wa Tanzania ambaye ni Diamond alikuwa kwenye show huko Mbeya katika Christmas jana, ambako nakwambia alipofika tu juzi vile alisimamisha magari mengi sana katika mkoa huo, ambako wanasema ni mkoa mtata sana, mkoa mtata, mkoa ambao wanaishi watata wanasema. Lakini japokuwa Diamond aliwahi kuitukana Mbeya kusema hakuna hoteli ya kuweza kukaa kule yeye kuishi kule, kipindi hicho anaimba na kina P Square mdogo mdogo ule wimbo, lakini ameenda kukili Mbeya na kuwafanya kama wana Mbeya ni ndugu zake, ambako alienda kwa kufanya show ya Christmas, lakini alifanya waingie bure katika uwanja wa Sokoine, hawakutoa kitu chochote wanasema. Na bahati nzuri kwa Mbeya kipindi hiki inakuwaga mvua sana, lakini jana mvua ikonyesha, watu wameingia bure. Na Diamond nasikie kwa jinsi ripoti zetu za Vumbua TV tukiwa huko amefanya vizuri, amewafurahisha wana Mbeya kwa kila siku kila mwaka. Sasa hivi atakuwa anaenda na show zake za Wasafi ili aweze kufanya kama wanavyofanya Fiesta. Ameenda kule anasema na hapa bonus, alikuwa anaomba msamaha maana alilopoka maneno kipindi akiwa anakuwa, maana tunaweza kusema alikuwa anakuwa kipindi hicho anatoka toka na kuwa superstar zaidi, akawa anaongea bila kujua. Lakini sasa hivi Diamond ameshajifunza na kukiri kosa kuwapa Fiesta bure au wana Mbeya. Kwa inakuwa ni shangwe na vigelegele kwa Mbeya, mkoa wa Mbeya ambako ndo Sugu yupo pale katika lile jimbo, anaitwa Mr. Sugu. Wananiita Sugu, wananiita Sugu, wananiita Sugu, Sugu moto chini, Sugu moto chini, he, Sugu moto chini, Sugu moto chini. Ndo maneno hayo ambayo nimewaletea mimi kama Vumbua TV na FABIDIGO TV, ambayo sasa tupo hapa tunaleta habari ambazo zinafurahisha sana. Katika habari hii ambayo tumekusanya leo ni kwamba Uchebe aliyetoka Simba akitishiwa na wanasimba wengi kuwa ukienda Yanga hautapata hata miezi 4 utakuwa umefukuzwa tayari na kuharibu sana CV zako. Maneno haya yametokea kwa mashabiki wa Simba sana mitandaoni kwamba haijawahi tokea kocha wa Simba kaenda Yanga. Kama Uchebe anahisi kama kufukuzwa kwake yeye ni ameharibu CV, basi sio kocha professional. Maana akiangalia hata Ulaya kuna makocha walifukuzwa na kurudishwa kwenye timu hizo. Wamesema kwenye mitandao yao, sisi tuki magrupu ya Simba, Facebook, WhatsApp, hata huku Instagram kwenye, yani kila mtu wa Simba na Yanga wakiwa wameposti vitu fulani, lakini sana sana unajua ni watani unajua watu kama ambao hawana sehemu ya kuongelea wanatumia nafasi yao kuongea kupitia mitandao na kitu kingine ambapo wanaweza kupata kuongea. Uchebe ameongea, amesikizwa na watu wengi kwamba anaweza kwenda Yanga. Kwa wana Simba wamemwambia kama Uchebe sio professional, hajaulizia Tanzania ikoje, tunabadilishana wachezaji sio kocha, maana kocha ndo alikuwepo katika benchi la ufundi la Simba. Kwa haijalishi kwamba kocha Uchebe alifukuzwa na Simba, ila akitaka heshima ya kumlindia yeye aweze kuondoka katika nchi ya Tanzania au aende timu nyingine sio Simba, akachezesha akafundisha hata Prison huko au Azam kama anataka kufundisha Tanzania, ila sio Yanga, maana Yanga ni timu ambayo ni wapinzani wa Simba, na akitaka kujifunza ajifunze kwa Mourinho. Mourinho aliwahi kufukuzwa Mara ya kwanza pale Chelsea, tena akifanya vizuri Chelsea, akisaidia vizuri sana Chelsea, lakini baadaye akaja kufukuzwa. Alivyofukuzwa akaenda Inter huko akazunguka akafanya nini, baadaye akarudishwa tena Chelsea. Huyo huyo Mourinho aliyefukuzwa, Mourinho akafundisha tena Chelsea, baadaye tena akafukuzwa. Alipofukuzwa ndo akaenda Manchester United. Manchester United akafukuzwa ndo ameenda Tottenham. Kwao ajifunze huyu nani Uchebe. Huwezi kutoka Barcelona, kocha Barcelona akaenda Real Madrid, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kutoka Liverpool, kocha wa Liverpool huwahi kusikia wenzetu hauziani hadi wachezaji, lakini sisi tunauziana wachezaji. Wakasema huwezi kutoka Zamalek ukaenda Al Ahly, huwezi kutoka Manchester ukaenda Liverpool kama ni kocha, huwezi kutoka Liverpool ukaenda Manchester United. Kwa hizo ajue kama kocha Uchebe anahisi kama kufukuzwa kwake amezalishwa, wakati sio kocha professional. Yeye ajivunie kuwa na CV sababu ameondoka Simba akiwa kama ameonewa, maana amefungwa mechi moja tu, hajapoteza mechi yoyote. Alafu vile vile alifikisha Simba katika robo finali akachukua ubingwa wa Tanzania. Hizo ni CV zake, anaweza kupatia kazi sehemu nyingine. Na vile vile akikaa vizuri huwezi jua atarudishwa tena Simba. Huo ndo mpira. Lakini akienda Yanga akata amejaribia CV na atakuwa kichaa, maana yake ataharibikiwa saikolojia, matusi ambayo atapata Tanzania na kutoishi vizuri. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndio FABIDIGO.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papa kwa papa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.